Haleluya. Kuisikia, kuitambua na kuipambanua sauti ya Mungu sehemu ya pili. Kuisikia, kuitambua na kuipambanua sauti ya Mungu sehemu ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mahali ambapo tunaelekea katika kuelewa jinsi ya kuisikia, kuitambua na kuipambanua sauti ya Mungu. Na namwomba tena Roho Mtakatifu siku ya leo akanisaidie wakati ile neno linapokuja kwetu, linakuja kwa namna rahisi inayoeleweka ambayo tunaweza tukaichukulia hatua hapo hapo na kuanza kuona matokeo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi ya 29. Zaburi ya 29 mstari wa 3 mpaka mstari wa 9. Leo tuko kwenye sehemu ya pili ya hili somo. Jana tulifanya sehemu ya kwanza. Anasema sauti ya Bwana i juu ya maji mengi. Katika Biblia anapozungumzia maji, anapozungumzia maji mengi, Bwana Yesu asifiwe sana, analizungumzia neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama sauti ya Mungu i juu ya maji, amen. Palipo na neno pana sauti ya Mungu. Palipo na neno la Mungu pana sauti ya Mungu. Anasema Mungu wa utukufu alipiga radi, akimaanisha kwamba sauti yake iko bayana, haiko mawingu mawingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiko chenga. Akisema sauti yake inapiga kama radi, yani iko wazi, iko bayana, inasikika, inaeleweka, inajitenganisha na kujibagua na sauti zingine. Anasema Bwana yu juu ya maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema kwamba sauti ya Bwana ina nguvu. Kwa hiyo kama ina nguvu, ukiisikia itaachilia ndani yako pia nguvu. Anasema sauti ya Bwana ina adhama, yani ina heshima fulani, ina utisho fulani. Mtu ambaye anaisikia sauti ya Mungu, kuna utisho fulani anatembea nao, kuna heshima fulani ambayo anatembea nayo. Musa alipotoka kuzungumza na Mungu kwa siku 40, aliposhuka toka kule juu mlimani, Biblia inasema hata wana wa Israeli walikuwa hawawezi kuiangalia sura yake. Wakati niko chuo kikuu cha Dar es Salaam miaka ya 80 mwishoni na 90 mwanzoni, nilisikiaga ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alipitaga pale chuo kikuu kabla yetu. Mtumishi wa Mungu, naomba niwe huru kumtaja, anaitwa John Njau. Alishawahi kuwa nafikiri afisa mtendaji mkuu wa wakala wa majengo ya serikali TBA. Na pale magorofani ninapoishi nilishawahi kukaa naye kwa muda. Lakini sasa ni baba ambaye alitangulia miaka mingi kidogo kabla sisi hatujaenda pale chuoni. Lakini nilikuta ushuhuda wake pale. Na ushuhuda ambao niliukuta, aliamua kwenda kufunga na kuomba kwa siku 3, akajifungia kwenye chumba fulani kwenye moja ya kwenye kanisa ambalo liko pale chuo kikuu chapo. Na akaenda akajifungia huko. Alipojifungia huko kuomba siku 3, wakati yuko kule ndani Mungu akasema naye kwa sauti ya wazi. Sikujua Mungu amezungumza naye nini, lakini Mungu alisema naye. Na aliposema naye siku ya 3 alipotoka kule ndani kwenye chumba kile cha maombi. Hii kanisa la chuo kikuu liko juu kidogo, chini yake kidogo kuna msikiti, alafu unapoingia huko barabara, unaingia barabarani kwenye barabara kuu ambayo inakatisha ndani ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wakati alipotoka huko ndani ya hicho chumba, kila aliyokuwa anakutana naye alikuwa anashtuka na anapiga kelele alafu anakimbia.
Akikutana naye anashtuka, anapiga kelele, anakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sauti ya Mungu aliyoisikia iliachilia namna fulani ya utisho kwake. Mwaka 94 tulikuwa katika jiji la Arusha pamoja na mtumishi wa Mungu Apostle Dunstan Maboya. Ilikuwa niko mimi na rafiki yangu mmoja ambaye yuko Canada anaitwa Patrick Kamera. Namuita kama ndugu kabisa kwa sababu tulikuwa tunapendana sana mimi na yule kaka. Yule kaka alikuwa ni rafiki yetu sana hata kabla sisi hatujaokoka. Mimi na mke wangu. Alikuwa anatupenda, alikuwa yuko karibu na sisi, alikuwa hahubiri injili, yeye alikuwa anaonyesha tu upendo wa Kristo kwetu, na ndio upendo huo ukatuvuta kwa Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa tuko Arusha, tumeenda na Apostle, tukamwambia Apostle kwamba ingekuwa vema tusingelala na wewe chumba kimoja kwa sababu sisi tutakuwa tunaamka asubuhi kuomba. Akasema mtalala chumba hiki hiki na mimi mtaamka asubuhi kuomba na ole wenu mniamshe. Kwa hiyo mtajua mnaombaje ili msinishtue. Bwana Yesu, namjua mkoala wake yule mdingi. Basi ikabidi ni chumba kikubwa kina vitanda viwili, yeye akalala kitanda chake peke yake, mimi na Patrick tukalala kwenye kitanda kingine. Usiku saa 9 tukawa tunaamka. Tunaondoka na mito kitandani tunaenda chini, alafu tunaingiza uso kwenye mto tunaanza kuomba. Kwa hiyo ile mito ina mafo sauti, lakini tunaomba saa 9 mpaka saa 12 asubuhi kwa ajili ya semina ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa anaifanya pale Arusha. Na katika kuomba kwa ajili ya semina ambayo alikuwa anafanya mtumishi wa Mungu pale Arusha, tulikuwa tunashughulika vile vile na nguvu za giza ambazo zingezuia watu wasije, zingezuia watu wasisikie. Na wakati ule katika ule uchanga wetu tukawa tunakabiliana na falme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tulikuwa tunazivuruga kweli kweli. Siku moja tumemaliza kuomba, wakati tumeenda mimi na rafiki, tumepokezana mimi na rafiki yangu, kila mmoja akaenda kuoga. Wakati tumerudi tukagundua kwamba tumemaliza marashi ambayo tunatumia. Kwa hiyo tukasema tukimaliza kunywa chai twende Arusha mjini tukanunue marashi. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kabisa mahali tulipoingia, tukaenda Arusha mjini, tukawa tumeingia kwenye pharmacy moja, kwa sababu tulikuwa tunajua ukitaka kupata marashi original ingia kwenye pharmacy. Sasa tumeingia kwenye pharmacy, wakati tumekaa tunazungumza na yule Muhindi, ghafla kuna mtu akaingia mlangoni nyuma. Sasa mimi nikasikia huyo mtu ambaye ameingia sio kwa masikio, nilimsikia kwa namna nyingine. Kwa hiyo niliposikia nikageuka. Nilipogeuka macho yetu yakagongana. Macho yetu yalipogongana pale pale akalipuka mapepo, akapiga kelele, akageuza mbio. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule Muhindi akashangaa nini kimetokea? Tukamwambia tuko na Apostle Maboya. Na wakati huo Apostle Maboya alikuwa ameutingisha ule mji mpaka Wahindi walikuwa wanajua kwamba Mungu yuko ndani ya lile jiji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wakati wengine wanashangaa, yule Muhindi akaanza kuelezea, bwana hawa wameokoka, lazima walikuwa wanaomba, yule ana mapepo, nguvu iliyoko ndani yao imefanya lile pepo lilipuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anaposema, anapozungumza, kuna adhama katika sauti yake. Sauti yake inaachilia utisho. Sauti yake inaachilia heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 5 anasema sauti ya Bwana yaivunja mierezi. Mierezi ni miti migumu sana ambayo ipo Mashariki ya Kati. Mierezi, cedars kwa Kiingereza, ni miti migumu kweli kweli. Haijalishi hali ya hewa inayopitia, ile miti inadumu. Lakini sauti ya Bwana ina uwezo wa kupasua ile mierezi. Haijalishi hali unayopitia ni ngumu kiasi gani, sauti ya Bwana ikija itapasua ule ugumu. Itapasua ule ugumu. Anasema naam, Bwana aivunja vunja mierezi ya Lebanon. Kwa hiyo sauti ya Bwana inaweza ikavunja vunja hali yoyote ya ugumu iliyopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema airusha rusha kama ndama wa ng'ombe, Lebanon na Sirioni kama mwananyati. Kwa hiyo sauti ya Mungu inaweza ikaanza kurusha na kuondoa vitu maishani mwako ambavyo havitakiwi kuwepo. Anasema sauti ya Bwana yaipasua miali ya moto.
Kwa hiyo unapita katika kipindi cha moto katika maisha yako, sauti ya Mungu ikija inapasua njia katikati ya moto, inapasua njia katikati ya moto, inapasua njia katikati ya moto. Ukishajua kwamba sauti ya Mungu inapasua njia katikati ya moto, sio lazima aondoe moto na sio lazima akutoe kwenye moto, lakini ni lazima apasue njia katikati ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sauti ya Bwana yaitetemesha jangwa. Anasema Bwana alitetemesha jangwa la Kadeshi. Kwa hiyo vipindi vya jangwa ambavyo unavipita, sauti ya Mungu inapokuja inatetemesha hilo jangwa, inaogopesha hilo jangwa, inatisha hilo jangwa. Hiyo ndo sauti ya Mungu. Anasema sauti ya Bwana yawazalisha ayala. Kwa hiyo kama sauti ya Bwana yawazalisha ayala, sauti ya Mungu inaweza kuzalisha chochote kilicho tasa katika maisha yako. Biashara yako ni tasa, sauti ya Mungu ikija inaizalisha. Huduma yako ni tasa, sauti ya Mungu ikija inaizalisha. Mtumishi wa Mungu marehemu T.L. Osborn alikuwa anafanya huduma katika nchi ya India. Alikuwa missionary katika nchi ya India. Na alifanya kazi ya Mungu kwa ugumu sana na akawa haoni breakthrough. Kuna kipindi mtumishi mwingine wa Mungu William Branham, kabla hajaanza kufundisha mafundisho ya ajabu, na kitu kilichopelekea kwamba William Branham aanze kufundisha mafundisho ya ajabu ni kwa sababu huyu mtumishi wa Mungu aliitwa na Mungu kama nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipotoka kwenye ofisi ya nabii akaanza kufundisha kama mwalimu, ndipo alipoanza kufundisha vitu vya ajabu. Unajua kila mmoja wetu amepewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata unapoona watu leo wanafundisha kwamba Yesu ni binadamu na sio Mungu, tatizo ni kwamba hawajawahi kuitwa na Mungu kufundisha. Kwa hiyo hawawezi wakaelewa maandiko yanafunua nini kwa habari ya uungu wa Yesu Kristo. Kwa hiyo wanaanza kufundisha hovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio neema yao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yule mtumishi wa Mungu alikuwa anaitisha siku za kufunga 40. 40. Sasa akaja T.L. Osborn kwenye huo mfungo wa siku 40, akajiunga pamoja nao kwenye mfungo wa siku 40. Katika huo mfungo wa siku 40, kama ambavyo kanisa la Antiokia lilifunga na kumfanyia Bwana ibada, sauti ya Mungu ikaachiliwa kipindi cha mfungo. Ile sauti ya Mungu ndio ilibadilisha kabisa huduma ya T.L. Osborn. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipotoka kwenye ule mfungo, huduma yake ndio hiyo ambayo tumekuja kukutana nayo, tuliokuwa tunaiona nayo kabla hajaondoka. Ilitokea kwa sababu ya kuisikia sauti ya Mungu. Anasema sauti ya Mungu yawazalisha ayala. Kwa kama kuna kitu hakizai katika maisha yako au kuna hali ngumu unayoipitia, unatakiwa tu kusikia Mungu anasema nini kwa habari ya hiyo hali. Na ukisikia hiyo sauti, hali ya utasa ile inageuka inakuwa ni hali ya kuzaa. Anasema na kuifichua misitu, na ndani ya hekalu lake wanasema wote utukufu. Kwa hiyo tumesoma hiyo mistari tu ili kupata kidogo sauti ya Mungu inaweza ikafanya nini katika maisha yetu. Sasa katika sehemu inayofuata ambayo tutafanya leo na kesho, ningependa kutaja baadhi ya njia ambazo Mungu anazitumia kusema na watu wake. Nataka nitaje baadhi ya njia ambazo Mungu anatumia kusema na watu wake. Njia ya kwanza au moja ya njia ambazo Mungu anatumia kusema na watu wake, namba moja, Mungu anaweza akasema na watu wake kwa sauti ya wazi. Mungu anaweza akasema na watu wake kwa sauti ya wazi. Binafsi na kushauri usiombe Mungu aseme na wewe kwa sauti ya wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiomba aseme na wewe kwa sauti ya wazi, mwambie jirani yako jiandae. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana akisema na wewe kwa sauti ya wazi, hiyo sauti inakuja kama radi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio radi ya kitoto. Amen. Ni ile radi ambayo ikipigwa mpaka unasikia bati linapokea rrrr. Ndio sauti ya Mungu. Alafu hapo anazungumza kawaida.
Amen. Na anaweza pia anapozungumza ikaja kama ngurumo. Ngurumo. Au anapozungumza kwa sauti ya wazi inaweza ikaja kama sauti ya maji mengi. Sauti ya maji mengi. Na maji mengi, yani yale unaposikia maporomoko ya maji. Maporomoko kama Zambezi hivi, maporomoko makubwa ya maji, ndivyo sauti yake inavyokuja. Lakini vile vile sauti hiyo ya wazi inaweza ikawa ndogo tulivu. Inapokuwa kama radi, inapokuwa kama ngurumo, ni Mungu Baba ndo anazungumza. Inapokuwa kama sauti ya tarumbeta au sauti ya maji mengi, ni Mungu Mwana anazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ndogo tulivu unaisikia kwa masikio ya nje ya nyama na damu, ni Roho Mtakatifu anazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuangalie Yohana sura ya 12 mstari wa 12, mstari wa 28 sorry, mpaka mstari wa 30. Yohana sura ya 12 mstari wa 28 mpaka wa 30. Yesu anaomba, anasema, Baba, ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni. Anaposema ikaja sauti kutoka mbinguni, anamaanisha ikatoka mwelekeo wa juu kwenye mawingu huko. Hiyo sauti ikasema, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Sasa hapo Baba alikuwa anazungumza. Amen. Basi mkutano uliosimama karibu wakasikia. Kwa kama walisikia, ilikuwa ni sauti ya wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema walisema ya kwamba kumekuwa na ngurumo. Kama wewe fikiria ngurumo ilivyo. Ngurumo ilivyo. Alafu sasa Mungu anapozungumza, yani yale maneno unayasikia kwa kiwango cha mgurumo. Unajua wana wa Israel, Musa alikuwa anaenda kumsikia Mungu kwa niaba yao. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda anamsikia Mungu, alafu anakuja anawaambia kile ambacho Mungu amezungumza. Wana wa Israel siku moja wakasema, Bwana sisi wenyewe tunataka tumsikie Mungu. Kila siku wewe unasema unaenda kumsikia Mungu, alafu unakuja kutuambia tunataka tumsikie Mungu. Musa akapeleka kesi kwa Mungu. Mungu akasema hamna shida, wajiandae leo na kesho, kesho kutwa nakuja kusema nao. Kwa hiyo wakajiandaa kwa siku mbili. Siku ya tatu Mungu akaja akasema nao. Bwana Yesu asifiwe. Akawapa maelekezo. Akasema kwamba wao waje chini ya huu mlima, afu Musa uje huku juu, lakini waambie asiwepo hata mmoja ambaye anaupanda anaugusa huu mlima, maana nitashuka kwenye huu mlima niseme nao. Sasa fikiria Mungu akishuka kwenye mlima kusema na wewe, anakuambia kabisa hata usiguse huo mlima. Na akasema wazi, atakayegusa mlima atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa akawaambia wana wa Israeli wakazunguka ule mlima pale chini. Alafu Musa, Bwana Yesu asifiwe sana, akaacha Mungu azungumze. Ile Mungu tu alivyoshuka, sio kusema huo mkwala alioteremka nao aliposhuka, yani mpaka ule mlima ulitikisika mpaka wakafikiri utapasuka. Ni Mungu ameshuka. Alafu aliposema ni zaidi ya mlipuko uliotokea Mbagala hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa anasema mpaka wana wa Israeli akasema, Musa, basi kamwambie tu Mungu tutakusikiliza wewe, maana tukiendelea kumsikiliza hivi anavyoongea hatutabaki hai. Kwa nini? Sauti ya Mungu ina adhama, ina utisho, ina heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anasema basi mkutano uliosimama karibu wakasikia, walisema ya kwamba kumekuwa na ngurumo, wengine walisema malaika amesema naye. Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwa kwa ajili yangu bali kwa ajili yenu. Kwa hiyo Mungu hapa tunaona wazi anazungumza kwa sauti ya wazi inayosikika na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 17 na mstari wa kwanza hadi wa 6.
Mathayo sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Anasema, na baada ya siku 6 Yesu akamtwaa Petro, Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Sasa Musa alikuwa pale kwa ajili ya kuiwakilisha Torati, Eliya alikuwa pale kwa ajili ya kuwawakilisha manabii wote wa Agano la Kale ambao wameandika maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Kwa maneno mengine, alikuwa anataka kufanya kitu cha kinabii ambacho kitaweka nafasi hapa duniani kwa ajili ya Yesu, Musa na Eliya. Alikuwa anataka kufanya kitendo cha kinabii ambacho kitaweka nafasi ya mafundisho ya Yesu, mafundisho ya Musa na mafundisho ya Eliya au manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado kuna makanisa mengi, kuna huduma nyingi, kuna watumishi wengi ambao wamejenga vibanda vya Yesu, Musa na Eliya. Wanapofundisha au wanapohubiri Injili, ile Injili inachanganywa na Torati na manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Torati na manabii sio Injili. Torati na manabii inazungumza kwa habari ya Injili inayokuja. Torati na manabii haifunui Yesu. Torati na manabii vinazungumza habari za Yesu anayekuja. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Torati ni kiongozi anayetuleta kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Imeshatuleta kwa Yesu, imemaliza kazi yake. Haleluya. Alafu Biblia inasema alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli. Yani wingu jeupe likamficha Yesu, Eliya na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini lile wingu lilishuka? Petro alianza kwamba nitajenga vibanda kwa jina watatu. Lile wingu lilipokuja, ukiendelea kusoma, lilipoondoka alibaki Yesu peke yake. Musa hakwepo, Eliya hakwepo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu, yaani Yesu, ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Alafu akawaelekeza wazi, akasema msikieni yeye. Kwa maneno mengine, achanene na Musa, achanene na Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe Petro unataka kujenga mabanda matatu. Likaja wingu, yani akampotezea, likaja wingu likawafunika wote watatu kwa pamoja. Maana Musa na Eliya hawakuwepo pale mlimani ili mafundisho yao yaendelezwe. Walikuwepo pale mlimani, ukiangalia kwenye akaunti nyingine, ili kuzungumza na Yesu kwa habari ya mambo yanayomsubiri Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Torati siku zote na manabii ipo ili kuzungumza habari za kile kinachomsubiri Yesu wakati ule. Sasa hivi tunasoma tu Torati na manabii ili tujifunze jinsi ambavyo Mungu alitembea na watu katika vizazi na maagano yaliyopita. Lakini vile vile Torati na manabii vinatusaidia kutuelekeza kwa Yesu. Mungu anasema hapa wazi, anasema hapa wazi, anasema huyu hapa sio Musa wala sio Eliya, sio Torati wala sio manabii. Huyu hapa ni mwanangu mpendwa ninaye pendezwa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu ni zaidi ya mwana wa Mungu ambaye Mungu anapendezwa naye. Yesu ni mjumbe wa agano lililo bora kuliko lile agano la Torati. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano ni kama ndoa.
Hebu sema ni kama ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukawa unatumikia maagano mawili, kama ambavyo mwanamke huwezi ukawa mke wa mume wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa ni mke wa mume nini? Mmoja. Tumeolewa na Kristo. Biblia inasema wazi, Paulo alisema, aliwaambia wa Galatia kwamba nimemposea Kristo bikira aliye safi, anapozungumza kwa habari ya kanisa. Kwa hiyo kanisa ni bikira aliye safi, aliyeposwa kwa mume mmoja aitwaye Yesu Kristo. Lazima ifike mahali katika kanisa, kaka Dawson na kaka Moses, tunafundisha Kristo, tunahubiri Kristo, na tukienda kufungua maandiko ya Agano la Kale, tunapoyahubiri ni kwa lengo la Yesu kufunuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tukidaka tu hii, masuala ya chumvi, mafuta, maji, vitambaa vitayeyuka vyenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mimi sikatai kabisa kwamba kwenye Biblia mafuta yalikuwa na uwezo wa kubeba nguvu za Mungu. Na hata leo ukitaka yabebe nguvu za Mungu, yatabeba. Mafuta, vitambaa, maji na kadhalika. Lakini Paulo ametusaidia kwamba Yesu amefanyika kwetu hekima ya Mungu na nguvu za Mungu. Sasa tunaye nguvu za Mungu mwenyewe. Sio nguvu za Mungu kitu, nguvu za Mungu mtu. The person mwenyewe. Nguvu za Mungu anakaa ndani yetu. Mavitambaa ya nini? Mafuta ya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tena Yohana ametusaidia akasema kwamba mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. Sasa Mungu amesha kupaka mafuta. Mafuta gani ambayo Carlos anaweza akakupaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ameshasema nimewapa amri ya kukanyaga nge, nyoka na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakacho kudhuru. Unaenda kukanyaga mafuta ili upate nguvu gani za ziada zaidi ya zile ambazo Yesu amekupa katika tamko la Luka 10:19? Maandiko yamesema wazi kwenye Warumi 16 na mstari wa 20, Mungu wa amani atamseta shetani upesi chini ya miguu yetu. Mungu mwenyewe anamseta shetani chini ya miguu yetu. Kwa nini ukakanyage mafuta ya alizeti ili upate nguvu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ndiye mwana wa Mungu, na Baba akasema huyo hapa ndio mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Akasema msikilizeni yeye, achaneni na Musa, achaneni na Eliya. Wakati wa Musa umepita, wakati wa Eliya umepita, sasa ni wakati wa mwanangu. Musa mwenyewe alisema, akasema Bwana Mungu atawainulia nabii kutoka miongoni mwa ndugu zenu kama mimi, msikilizeni yeye, achaneni na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yeye alikuwa na kipindi chake. Jamani, hili sio kanisa la Musa, sio kanisa la manabii, ni kanisa la Yesu Kristo. Hebu nikuonyeshe mstari mmoja kama nitaupata haraka. Mhubiri sura ya 12. Mhubiri sura ya 12 mstari wa 11. Anasema maneno yao wenye hekima huwa mfano wa mchokoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kwamba wewe ukipa mchokoo, mnakumbuka Yesu alitumia hilo neno mchokoo, ni ngumu kupiga teke mchokoo. Yaani tuseme kwa mfano mpira, alafu uwe wa chuma, alafu una misumari ambayo imetokeza kuzunguka mpira mzima, unaupigaje yani? Unaupigaje? Ndio ile Yesu alivyokuwa anamwambia Paulo, akasema kwamba ni ngumu sana kupiga teke nini? Mchokoo. Sasa anasema maneno ya wenye hekima ni kama mchokoo. Ina maana ukishindana na maneno ya mwenye hekima unaumia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema maneno ya wenye hekima Huwa mfano wa mchokoo na kama misumari iliyogongomewa sana. Ina maana kwamba kitu ambacho kinasemwa na mtu mwenye hekima ukakifuata kitagandana na maisha yako kama vile kimepigiliwa na misumari sawa sawa. Amen. Anasema ndivyo yalivyo maneno yao walio wakuu wa makusanyiko. Wakuu wa makusanyiko ni kina nani jamani? Si ndio hao mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu. Sasa makusanyiko mbalimbali yanaongozwa na watumishi ambao wana neema tofauti tofauti. Sasa anasema kama ambavyo maneno ya mwenye hekima ni kama mchokoo au kama misumari iliyogongomewa sana, alafu anazungumza hapa anasema ndivyo yalivyo maneno yao walio wakuu wa makusanyiko ambayo yatoka kwa mchungaji mmoja. Na huyo mchungaji mmoja anayewapa wakuu wa makusanyiko maneno ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuwezi kama wakuu wa makusanyiko tukawa tunamsikiliza Yesu, tukawa tunamsikiliza Musa na tukawa tunasikiliza na manabii. Maneno yetu hayatakuwa tena kama mchokoo, hayatakuwa tena kama misumari iliyogongomewa sana. Kwa nini maneno ya mitume wa kanisa la mwanzo yalikuwa na nguvu sana? Yalikuwa na nguvu sana kwa sababu walikuwa wanazungumza tu habari za Yesu, naye amesulubiwa. Paulo alipokwenda wa Korinto akasema, nilipokuja kwenu naliazimu nisijue neno lingine lolote isipokuwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kwamba Paulo anasema kwamba ninajivunia katika kuhubiri msalaba. Maana kwa msalaba huo mimi nimeufia ulimwengu na ulimwengu umenifia mimi. Paulo hakuwa na ujumbe mwingine zaidi ya ujumbe wa msalaba. Na ndo mahali ambapo kanisa linahitaji kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, sikia, ukiangalia katika kanisa la Matendo ya Mitume, au kanisa la mwanzo, kuanzia Yesu Kristo mwenyewe kama mfano na mitume wake wote waliomfuata baada yake kama mifano, hakuna mtume yeyote, hakuna mtumishi yoyote wa Mungu, hakuna hata Yesu mwenyewe aliyejitajirisha huku anaumiza washirika. Hakuna. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haitawahi kuwepo katika utaratibu wa kumtumikia Mungu kwamba watumishi wa Mungu watajirike huku washirika wanaumia. Haitatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiponiamini sasa, utaniamini siku tumesimama mbele yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu kwenye kumtumikia hakutuitia utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alisema wazi, tujapokuwa maskini tunatajirisha nini? Wengi. Sio kwamba ninatukuza umaskini, hapana. Ni kwamba hatuwezi kuwa matajiri kwa migongo ya wale tunaowaongoza. Yaani haiwezekani. Ndani ya kanisa kuna watu wana uwezo wa aina tofauti, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu anakuja anatoa sadaka, kajinyima, alafu mchungaji niishi maisha ya anasa. Yaani mchungaji ukikaa vizuri na Mungu wewe mwenyewe utakuwa unaona ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ninajua kazi za Mungu zinapokuwa na kubarikiwa, mchungaji huyo mwenyewe ambaye anaongoza hapo atabarikiwa tu, si kwa gharama ya washirika. Yaani kazi tu itatambulika na washirika na watambariki tu, atakuwa vizuri. Lakini hii mambo ya kuvumbua sadaka za kutajirika hizi, kwamba tunataka tuvuke mwaka, kwa hiyo njoo na sadaka ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama sadaka za shukurani watu wanazileta, alafu kuna namna zinarudi kwenda kuihudumia jamii yenye uhitaji, sawa, lakini yote inakusanywa kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Matendo, sadaka ilikuwa inaletwa miguuni pa mitume. Wazi wazi ilikuwa nasema inaletwa miguuni pa mitume, ila mitume walikuwa hawaondoki nayo, walikuwa wanamgawia kila mmoja kanisani kwa kadiri ya uhitaji wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hebu tu, unajua sisi tunaitwa watumishi wa Mungu, hatuitwi mabosi wa Mungu. Yaani lazima tukumbuke hilo. Servants of God, watumishi wa Mungu, watumwa. Yaani vile vile kama alivyo mfanyakazi wa ndani kwetu, sisi ni wafanyakazi wa ndani nyumbani kwa Mungu. Yaani ni hivyo. Mtumishi ukikasirika, shauri yako. We ni mtumishi. Yaani we sio bosi, ni mtumishi. Sisi tunawatumikia nyie, ni wafanyakazi wa ndani nyumbani kwa Mungu, wafanyakazi wa ndani nyumbani mwa Mungu. Yaani ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Musa. Na watu wanamtumia Musa kutajirika aisee. Wanatumia manabii kwa ajili ya kutajirika. Kwa sababu kwa Yesu ukitafuta injili kupitia Yesu uwe tajiri wa kutupa, haiwezekani. Lazima ukamfufue Musa. Lazima ukamfufue Elia. Lazima ukafufue manabii. Bwana Yesu asifiwe. Ila Mungu alipoulizwa, ili swali lilipoulizwa na Petro, ni wajengee mabanda matatu, alipotezewa. Likaja wingu kuwafunika. Lile wingu lilipoondoka alikuwa amebaki Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema mstari wa 6, na wale wanafunzi waliposikia. Kwa hiyo ilikuwa ni sauti ya wazi. Ilikuwa ni sauti ya wazi. Walianguka kifulifuli, wakaogopa sana. Kwa hiyo lazima ile sauti ilikuwa na utisho hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo sura ya 9. Matendo sura ya 9. Tena Bwana ukifuatilia hii huduma ya mitume hii ndo inatisha. Maana Paulo anasema tumefanywa tamasha kwa malaika, kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tumekuwa kitu cha kudharauliwa, cha kutukanwa. Amen. Lakini siku hizi ukiwa mtume mpaka watu wanakupigia magoti ndugu. Kuna kitu hakijakaa sawa mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 3 hadi wa 7. Anasema hata alipokuwa akisafiri. Unajua mimi huwa nasemaga hivi. Nasema mimi hata kama nisipotajirika katika utumishi naofanya, na sio lazima. Lakini ukitaka kujua baraka za utumishi naotumika, fuatilia maisha ya watoto wangu itaenda kuishia wapi. Fuatilia maisha ya wajukuu zangu. Fuatilia maisha ya watukuu. Fuatilia maisha ya vilembwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watatembea kwenye baraka ya baba yao, babu yao, kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa nikiangalia jinsi ambavyo watoto wangu wanaenda. Yaani nikiangalia na wakumbusha kila siku, naambia bwana nyinyi watoto, hii ni baraka ya baba yenu kumtumikia Mungu. Hii ni baraka ya baba yenu kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu tu atusaidie watoto wetu wafike mbali. Haleluya. Shetani asipate nafasi kwa watoto wetu. Asiwatese, asiwape tabia za ajabu, lakini watoto wetu wafike mbali. Baba, kumbuka utumishi wetu, alafu watoto wao waende mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.